Bwana, sasa lile swali la kwamba kwa nini inachelewa, anaona ametoa ufafanuzi jadidi kwamba sio tu kutazama uwanja lakini pia kutazama jiografia ili ratiba isionekane mtu anasafiri kwa umbali mrefu muda mchache anachelewa kufika kituoni. Lakini pia ameniambia Boimanda kuna swala la uendeshaji, sio wewe Simba uliomba tu, atakuja Yanga, atakuja KMC, vipi hilo eneo liliopo na mambo kama hayo. Mimi sitaki kusema maneno mengi, unazungumza uwanja wa Amani hapa. Sijui kwa nini inazungumzwa, sijui inatoka wapi. Kwanza mimi sijui inapotokea kwamba bwana swali limekuwa gumu mezani kwa kwenu kwamba kwa sababu Simba ameomba uwanja wa New Amaan Complex kwenda kuutumia kama uwanja wake nyumbani kwenye mchezo wa kimataifa na michezo yake ya ligi ya ndani.
Ameomba amani. Na mimi naisikia.
Hili sijui kama imefika kwenu.
Hata mimi naisikia. Na mimi naisikia, lakini kama ulivyosema wewe, hujui imetoka wapi. Simba hawajawahi kusema, bodi ya ligi hawajawahi kusema, TFF hawajawahi kusema.
Sifahamu. Hawaja kutoka wakasema kabisa.
Kwa hiyo na mimi naisikia. Inawezekana kama nilivyokuambia kwamba jambo hili ni kati ya Simba Sports Club na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF.
Ndio.
Sasa hivi wao ndo wanaofanya huo mjadala, na mwisho wa siku sisi watatutaarifu kama waendeshaji wa ligi kwamba bana, hii klabu ya Simba baada ya kuwa uwanja wao umeenda kwenye maboresho, sasa watakwenda kuutumia uwanja fulani.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana juu ya hilo jambo kwa sababu kama wewe ambavyo na wewe hujui limetoka wapi.
Kabisa. Tunasikia sikia tu kwenye magrupu ya WhatsApp.
Na sisi na uzuri ni kwamba klabu zinawasiliana na sisi. Sisi ni chombo cha klabu, inawasiliana na sisi, inawasiliana na TFF, na si kila information inayopatikana kwenye hayo mawasiliano inakuwa shared kwa public.
Okay.
Kuna mawasiliano yamekuwa yakifanyika kwa ajili tu ya kufacilitate uendeshaji na yanaishia huko ndani. Kuna masuala ambayo tumekuwa tukiwasiliana baada ya muda tunaona kwamba mawasiliano haya yamezaa taarifa.
Okay.
Taarifa ni lazima tushare na vyombo vya habari, tushare na umma. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo basi ndipo tunakwenda sasa kwenye vyombo vya habari kama hivi. Tumekuja hapa Lokoma Radio, Lokoma TV, wanatutazama, wanaona taarifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nitakachozungumza hapa ni kile ambacho tayari kimeshafikia hatua ya kuitwa taarifa kwamba sasa inaweza kwenda kwa public.
Maana sasa hivi unajua mashabiki wa mpira wa Tanzania wanaendelea, uelewa wa mchezo husika na wenyewe unakuwa sana.
Sahihi kabisa.
Tunaona mpaka kanuni zinatembea, yani kuna watu wamekoti.
Ziko mtaani.
Kwa ukiona hadi watu wanajadili kupitia kanuni, maana yake tafasiri hata uelewa.
Na nikwambie kitu kimoja, Isike, ni hivi, miaka michache nyuma kanuni zilikuwa ni za waendeshaji.
Naam. Isike. Kabisa ise. Hata waandishi tulikuwa tuzifuatilie.
Sio? Yaani watu walikuwa hawajui.
Tuna habari, tunaishi kwa mazoea tu.
Mimi mwenyewe kabla sijafika huko nilikuwa sijui chochote, nasikia tu kanuni, mujibu wa kanuni.
Juu juu tu.
Unajiuliza hizo kanuni nitaipata wapi?
Kabisa ilikuwa mtihani.
Mpaka unajipa jibu kwamba mimi na kanuni wapi na wapi?
Wacha wewe.
Mimi sihusiki na kanuni. Lakini we came up tukasema kanuni hizi ni za wadau wote wa mpira wa miguu. Sio za klabu, sio za bodi ya ligi, sio za TFF.
Kabisa.
Zinawahusu wadau wote. Kila mdau ametajwa mle kwenye kanuni.
Safi.
Wanahabari, vyombo vya habari, mashabiki, wachezaji, waamuzi, kwa maana maafisa wale wa michezo, TFF, bodi ya ligi, serikali, kila kitu, kila mdau kuna mahali pake pale anahusika.
Ametajwa.
Sasa tukasema kwa nini sasa ibakie kuwa ndani? So utakumbuka kwamba tukaanza kuwa tuna share kanuni.
Kabisa.
Tunaziweka kwenye website, tunatuma kwenye magroup ya WhatsApp ya wanahabari, ya mashabiki, semina, tunafundishwa, wanahabari wanafundishwa kuhusu kanuni.
Tulipata hadi sisi semina tukawa tunapewa.
Lengo ni moja tu, kila mdau wa ligi awe anaifahamu kanuni. Kuifahamu kanuni ni hatua ya kwanza ya kuenjoy hata hiyo ligi yenyewe. Sasa hivi, zamani ilikuwa kwenye uchambuzi wa radio, television, kuna namna unakuta watu wanazungumza vitu ambavyo viko array kabisa na kanuni, vinakwenda tofauti kabisa.
Kabisa.
Lakini sasa hivi hata mimi na enjoy nikisikiliza mtangazaji anaongea, namsikia anazungumza vitu ambavyo vina align na kanuni.
Angalau.
Nikisikiza wachambuzi wanajadili jambo, wanataja taja kanuni. Yaani hayo ndio maendeleo ya ligi.
Kabisa.
Hayo ndio maendeleo ya ligi. Yaani ukitaka useme ligi imeendelea, ni lazima hivi vitu viende huko. Sasa hivi, zamani sisi ndio tulikuwa tunapambana kutoa elimu kwa wachezaji, klabu na kadhalika kuhusiana na kanuni kwamba bana usifanye hivi, ukifanya hivi umevunja kanuni, ukifanya hivi. Siku hizi vyombo vya habari vinatusaidia. Kwa nini?
Kabisa.
Ni kwa sababu tulishare nao kanuni. Kanuni ikishakuwa tayari tunawaambia kanuni hizo soma, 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 soma. Mwanahabari anapokuwa anaijua kanuni, ni rahisi hata klabu inapolalamika juu ya jambo fulani, yeye anajua huyu kwa nini analalamika wakati kanuni inasema hivi. Ni rahisi hata kwenye mahojiano mnayofanya na viongozi kumwambia mtu kwamba sawa, unalalamika hivi, lakini mimi nafahamu kanuni. Kwa mujibu wa kanuni wewe hukupaswa kufanya hivi, ulipaswa kufanya hivi.
Kabisa.
Zamani ilikuwa kiongozi akilalamika jambo, hata kama analalamika jambo la kikanuni, mwanahabari analibeba analipeleka, anasema tu timu A imelalamika, imefanyiwa hivi na hivi na hivi.
Bila kujua.
Habari inakuwa kubwa, mashabiki na wao wanasikiliza, wanaona klabu imeonewa, inakwenda huko, inazua taharuki kubwa, kumbe ni jambo la kikanuni. Siku hizi mwanahabari pale pale wakati wa mahojiano anamwambia kwamba lakini kwa mujibu wa kanuni ninavyofahamu mimi ulipaswa kufanya hivi. Kwa hiyo kiongozi mwenyewe anasema mimi kumbe napaswa kusoma kanuni. Kama huyu mwanahabari haendeshi timu anafahamu kanuni, mimi ni nani sasa?
Anafahamu. Mimi
Mimi kiongozi wa klabu. Kwa hiyo hata yeye baada ya interview ile anarudi, akija tena siku nyingine hazungumzi tu ovyo ovyo, atazungumza jambo baada ya kuwa amechungulia kanuni. So tunakwenda vizuri pia kwenye eneo hilo.
Bwana Karimu anazidi kutufungua kwenye zile black code ambazo zilikuwa zinatupa shaka, na kwenye kanuni ya 9 inazungumza uwanja, na hiyo ni eneo ambalo limeguswa sana wiki hii na wadau wengi, kila mtu akienda kukoti kifungu chake. Mimi naondoka kabisa kwenye sakata la Simba sijui nini na nini hivi, sioni kanuni zikitoa nafasi kwa timu za ligi kuu na mashindano ambayo yanasimamiwa na bodi ya ligi kwa zile ligi kuu, ni NBC Premier League, NBC Championship, First League na kwingineko, ikionyesha kwamba kuna upenyo wa timu X au timu A kucheza upande wa pili wa Jamhuri.
Championship First League.
Sioni mimi, nimejaribu kupitia hii segment, sioni.
Yeah. Yeah.
Sitaki kufananisha na hayo yanayosema kuhusu watu, yani sioni.
Ni kweli unachozungumza. Kanuni zetu ziko kimya kwenye hilo jambo. Hazijaruhusu, hazijakataza. Kwa kifupi, hazijazungumza hilo jambo. Kwa hiyo kitu ambacho hakijazungumzwa kwenye kanuni kinakwenda kuamuliwa na kanuni zingine. Kwa hiyo kitendo cha jambo hili kuwa halijazungumzwa kwenye hizo kanuni linakwenda kutatuliwa na kanuni nyingine ambayo inatoa mamlaka kwa bodi ya ligi na TFF kufanya decision juu ya hilo jambo.
Okay. Okay.
Kwa maana waendeshaji na wenye shindano, waendeshaji wa shindano na wamiliki wa shindano kuamua kwa mujibu wa taratibu zingine za kiuendeshaji.
Sasa
Ukiwaambia mimi nataka nikacheze
Sudan.
Sudani, si ndio? Kanuni haikuzuii kwenda kucheza Sudani. Kanuni haikuruhusu kwenda kucheza Sudani.
Haijasema.
Kanuni imekaa kimya. Kwa hiyo hawa waendeshaji wa shindano na wenye shindano wataketi na kusema, kuangalia sasa, je, turudi kwenye uendeshaji. Inawezekana? Je, itakuwaje? Tufanye inawezekana. Jambo hili tutalifanyaje? Tutalifanya hivi. Jambo hili tutafanya hivi. Then watakuja watakwambia sawa, twende tukacheze. Au wataangalia watasema, hapana, kwenye jambo hili tutakwama hivi. Hili halitokwenda sawa, hili litakuwa sawa, hii haiko sawa. Watacompile yale ambayo wameona nini, watashare na klabu, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Kama bodi ya ligi ingekuwa kampuni, basi ni kampuni inayomilikiwa na TFF pamoja na klabu. Wao ndo wamiliki wa bodi ya ligi.
Okay.
Lakini kwa sababu bodi ya ligi sio kampuni, ni chombo tu. Kwa hiyo ni chombo cha klabu ambacho kimetengenezwa kwa mujibu wa katiba ya TFF, kwamba TFF waliona kuna umuhimu wa kuwa na chombo huru kinachosimamia na kuendesha ligi ambacho kinaundwa na klabu zenyewe pamoja na wao TFF.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia chombo, bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi ni mwenyekiti wa klabu.
Ndio mzee wetu Steve Mguto, Coastal Union.
Mzee wetu Steven Mguto ni mwenyekiti wa Coastal Union. Wajumbe wa bodi ya ligi ni wenye viti wa klabu.
Wote
Yes, wote wenye viti wa klabu. Kwa hiyo kwenye ile management ya bodi ya ligi kuna katibu mkuu wa TFF anaingia pale sasa akiwakilisha TFF.
TFF.
Kwa hiyo utaona namna ambavyo hiyo bodi ni yenyewe jukumu lake katika moja kati ya majukumu yake ni kulinda maslahi ya klabu kabisa. Wameunda bodi, moja wa majukumu yake ni kulinda maslahi ya klabu. Yeah.
Bwana Karim Boimanda anatulisha elimu ya mchezo wa football, lakini anatusaidia pia kutoa wasiwasi na yale mambo ambayo tulikuwa tunafahamu. Huyu nimekuambia ni afisa habari kutoka bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Wa ofisi zao ziko pale Ilala. Tukifika pale Kigorofani na kula Kiyoyozi, unakutana naye bwana mkubwa, unaweza kuzungumza naye mambo mengi, lakini pia ni kijana mjasiriamali nimekuambia, lakini pia ni shabiki jadidi, yani ni mtu wa mpira wanasema Waswahili. Amezungumza swala la ratiba ligi kuu, lakini pia amezungumzia swala la yanayozungumzwa na kunong'onwa nong'onwa kuhusiana na klabu ya Simba mpaka sasa kuwa haijapata uwanja au ama haijatoka taarifa rasmi kutoka kwao na kwa klabu ya Simba kwamba uwanja utakaotumia huu, lakini naamini ni jambo ambalo amesema liko kwenye meza, basi tunaamini halitachukua kitambo kirefu sana, litarudi na majibu mazuri na wadau wa mchezo mpira wakaendelea kuenjoy.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule.
Lokoma TV hatuna bambamba.